Sote tunakumbuka Magufuli alivyoingia madarakani, alivuruga vuruga CCM nzima. Yaani wale Mungu CCM wote aliwafanya wakawa watu wa kawaida. Kwanza kabisa Magufuli alivyokuwa madarakani aliwanyima wale CCM goodies ile media attention. Kuanzia mtangulizi wake, namaanisha Kikwete, alimnyima hata ile media attention. Yaani umaarufu wa Kikwete ulikufa ghafla Magufuli alivyoingia madarakani. Na kwa kuthibitisha hili, kwenye msiba wa Magufuli, Kikwete mwenyewe ana confirm kwamba yeye na Magufuli hawakuelewana. Unajua unavyozijibu rumors unazithibitisha kwamba ni kweli. Wakati anasema watu wanasema eti mimi na marehemu tulikuwa hatuelewani. You were confirming to us that wewe na Magufuli mlikuwa hamuelewani. Nachotaka kusema nini? Changamoto alizopitia CCM kipindi cha Magufuli hata robo hazijaingia kwa Chadema. Chadema wanachokidisplay ni utoto uliopitiliza kwa kushindwa kucontrol their internal affairs like CCM. Haimaanishi CCM kumepoa. CCM kuna fukuta, kuna waka moto kuliko hata huko Chadema. Ndani ya CCM sasa hivi kuna team Samia ambao wana promote Samia aendelee kuwa madarakani kwa kipindi kingine cha miaka 5. Alafu kuna timu nyingine inayosema hapana, kwa sababu yeye amemalizia temu ya mwenzake, kwa hiyo inabidi waingie kwenye election, achukue form kama mwenzake agombee. So in CCM there is fire under the cover, but wanaficha. Sasa kwa sababu CCM kuna watu ambao ni wamekomaa, mambo yao wanayahandle kwa chini chini. Upande wa pili, kama watoto, ukiwa unamchapa mtoto anapiga kelele akiomba msaada kwa jirani ili aje kumuokoa. That's what Chadema are displaying to us. Yaani kwa kifupi, Chadema wamewapa CCM ushindi wa mezani wa pointi 3 na magoli 3 katika football. Ushakuona hiyo kwamba timu pinzani haijafika uwanjani, manake timu iliyofika uwanjani imepewa ushindi wa magoli 3 na pointi 3. Kwa hiyo election inayokuja ni kama CCM kameshashinda. What is Chadema displaying? Lakini nataka niwajibu watu ambao wamebeba maombi ya kuliombea hili taifa, ni kwamba maombi yao yamefika katika kiti cha enzi cha Mungu na damu ya Magufuli inatunenea mema. Kivipi? Kwa nini wanagombana wenyewe kwa wenyewe? Kumbuka, hao wote wanaogombana wenyewe kwa wenyewe ni wanasiasa, sio viongozi. Kazi ya kiongozi ni kupambania maslahi ya mwananchi. Kazi ya mwanasiasa ni kupambania maslahi ya capitalist, bepari. Lazima uelewe hicho. So wote mnaoliombea hili taifa mafanikio, sala zenu zimefika kwa Mungu. Chadema hawa hawa ndio walibeba bendera ya kwenda kutudhalilisha nje kwamba Tanzanian politics is dangerous. Ni kweli Tanzanian politics is dangerous because we do not entertain politics. So politics is a means to sell the country's means of economy to the capitalist. That's the meaning of politics. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaosali, mnaoomba, mnaofunga, mnaofanya lolote lile kwa ustawi wa taifa hili, maombi yenu yako kwenye kiti cha utukufu wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nataka nikuthibitishie hili kwa mfano mzuri tu. Wanaosoma Biblia wanajua kisa cha Daudi na mfalme wa Israeli Sauli. Baada ya upako kumtoka mfalme wa Israeli ambaye alikuwa Sauli na kwenda kwa Daudi, kila kitu katika utawala wa Sauli kiliparanganyika. Kila kitu katika utawala wa kiongozi wa wakati ule, yani Sauli, kilikuwa off the track. Nataka kumaanisha nini? Wote wanaoliombea hili taifa liwe na viongozi bora kwa maslahi ya Watanzania, ndicho kinachofanyika. Ukiona politicians hawaelewani, hapo raia lazima atafanikiwa, kwa sababu kwanza nchi yetu ina makundi mawili. Nchi yetu ina kundi ambalo linapigania Watanzania wawe na mamlaka na rasilimali zao, alafu kuna kundi linapigania magharibi, yani the capitalist wa control rasilimali zetu. Kumbuka kuna kitu kapitalisti mmoja hapa nchini kwetu amewahi kukisema na tuishi nacho, anaitwa Rostam Aziz. Rostam Aziz alisema wazi, hakuna mgeni anayekuja kuwekeza katika nchi yako, anakuja kuijenga nchi yako. Mgeni yoyote anayekuja kuwekeza katika nchi yako anakuja kuvuna rasilimali zako, akimaliza kuvuna anaondoka. Ile sentensi ni very dangerous Rostam aliyoachia, na ni kwa neema ya Mungu tunapata sentensi kama zile. Kwa sisi tunaojua kubeba hizi code tunaondoka nayo. Manake any foreigner anayekuja kuwekeza nchini amekuja kuvuna. Kwa unamuona politician anasimama kwenye bungeni anaanza kutetea kama serikali imeshindwa kitu fulani iwekeze kwa mwekezaji, umelipwa pesa kuwatetea the foreigner capitalist, na kama hujalipwa pesa hujui unachokiongea. Kwa hiyo kwa wale timu maombi wanaoliombea taifa la Tanzania, Mungu amewajibu quick fast tayari. CCM hamna amani, Chadema imekufilia mbali. CCM Inapokosa amani, yani wanapokuwa hawaelewani, ndio faida ya Watanzania. Kumbuka ile system ambao walikuwa wameelewana sana, maisha yanakuwa magumu. Sawa, eh? Politician wakielewana, raia wanaumia. Angalia kinachoendelea Ulaya, Ujerumani, sijui Canada, Marekani, huko kote politician wakishaelewana wana control information, kazi ni kusifia sifia tu, kinaenda vizuri. Kwa hiyo raia huna sehemu ya kusema yale maumivu unayoyapitia. Ndicho kinachoendelea kwa Marekani wanaofanya makazi mawili mawili ndani ya Marekani. Mwananchi wa kawaida hawezi kuishi kwa kazi moja, lazima afanye makazi mawili mawili. Why? Why? They are be screwed by their system. Kwa hiyo point yangu ni nini? CCM wasipoelewana ndipo watakaotuhudumia sisi, na mimi nazidi kumwomba Mungu ndani ya CCM pawe na timu kubwa kabisa ambayo inapigania maslahi ya Watanzania. Maanake hawa wanakuwa ni VIONGOZI na hawa wengine ambao wanajiita politicians ambao kazi yao ni kupambania maslahi ya watu wa magharibi. CHADEMA wamedisplay immaturity, utoto. Walichokidisplay CHADEMA ni utoto, kushindwa kucontrol mambo yao ya ndani. Lissu ameweka wazi kabisa, yeye anataka uwenyekiti, hataki kugombea urais wa nchi. Mbowe hataki hilo. Kwa nini? Wenyekiti ndio una control chama, wenyekiti ndio una control zile pesa zinazotoka nje ya nchi. Kwa CCM, unajua CCM ndio wanaoongoza nchi. Kwa CCM wana control rasilimali za nchi na wananchi wa Tanzania. Obviously ukishakuwa CCM you control the Tanzanian natural resources. Ndio maana kipindi Magufuli alivyoingia madarakani aliwanyang'anya wale CCM Mungu watu umiliki wa rasilimali za Tanzania. Ndio maana wakawa na hasira naye sana, lakini walidili naye chini kwa chini, hawakuonyesha haya CHADEMA wanayo display. CCM waliteseka kipindi cha Magufuli, mateso yasiyoelezeka. Wale CCM Mungu watu ambao wanavuna na kuzidalalia rasilimali za Tanzania wanavyotaka, na mpaka sasa CCM amani haijarudi, lakini wanadili na mambo yao katika hali ya kiutu uzima. Unajua wanandoa wanaojua ndoa ni nini, wakigombana huwa hawaonyeshi nje. Sio wanandoa wa kisasa hawa wa 2000, nazungumzia wanandoa wa miaka ya 19 kurudi nyuma. Unasikia tu vikao vya usuluhishi, kumbe walikuwa wamegombana. Au ni wanandoa wa zamani. Ndio CCM wanavodili na in their internal affairs. There is no peace in CCM. Mtu kama Januari Makamba, inakupa picha kufukuzwa na Samia. Kumbuka Januari alikuwa haelewani hata na Magufuli, na Makamba ni kile kizazi cha kina Makamba, the CCM deep state, akina Kinana, you know the CCM deep state who they believe wana control Tanzania na rasilimali za Tanzania. Unayeliombea hili taifa, maombi yako yamefika kwa Mungu. Endelea kuomba, waendelee kukosa amani hawa ambao wanatusababishia sisi mateso, waendelee kukosa amani hawa wanaotusababishia homeless, wakati nchi imebarikiwa rasilimali ambazo hazielezeki. The more wanakosa amani, the more wanavyofocus kutuhudumia sisi. Tofauti na Kenya. Kenya wote ni politicians. Wakenya hawawezi kufikia level yetu. Wakenya wale ni wanasiasa wote. Kila kabila ni mwanasiasa. Kwa mvutano ni wa kimakabila kule. Tuelimike, tusiwe wasomi.